Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki ambaye ndiye mkuu wa mkoa, kuna swala ambalo linatia wasiwasi sasa hivi hapa Mwanza. Na naamini kwamba serikali haina mipaka. Serikali ikiwa inapoona kuna hitilafu fulani inaingilia. Nilikuwa naomba hata makamu wa rais alipokuja nilimweleza swala la BAKWATA Mwanza linatia hofu. BAKWATA ya Mwanza inapopelekwa, inapelekwa kigaidi, inapelekwa kibabe. Badala ya kuunganisha waumini, yenyewe imekuwa inapotosha, inaweka magenge ndani ya waumini kiasi kwamba inatishia amani sasa hivi. BAKWATA badala ya kushughulika na waumini inashughulika na misikiti. Misikiti ni nyumba za ibada. BAKWATA wadau wake ni waumini Waislamu. Kuna huyu shekhe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti, anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa. Amejaa tamaa ya binafsi, hofu ya Mungu imekwisha. Tunaomba sasa hivi serikali isiache hili swala liendelee, linaweza likaleta vurugu huko mbele. Na namshangaa sana mufti wetu, malalamiko anapelekewa, lakini kakaa kimya tu. Sasa serikali itaweza kuja kuingia matata kwa hawa watu wakiachwa namna hii, kugawagawa watu, wanapandikiza chuki. Hizi chuki baadaye zikilipuka ni majanga kwa nchi yetu. Aachishwe uongozi, hatufai, hatufai kabisa. Asante sana.